Dirisha dogo la usajili limefunguliwa rasmi. Simba nani aondoke, nani abaki, wachezaji gani aondoke, nani abaki, tuirejeshe ile Simba ya miaka 4 nyuma ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi.
Dirisha dogo huwezi kumaliza matatizo yako yote, haija kutokea duniani.
Lakini sitasaidia.
Sasa pale pale wana mapungufu mengi.
Yapi na yapi?
Maeneo mengi, yani maeneo mengi. Timu nzima inafanya mabadiliko.
Ianzie wapi? Benchi la ufundi.
Kuanzia golini brother.
Kuanzia golini. Kuna Pinpin kama Akirejea.
Yuko wapi anacheza? Lini Anarejea?
Majeruhi.
Majeruhi ya muda mrefu huwezi mtu kumgarantii. Kwa sababu mtu akishakaa zaidi ya miezi 2 kuli katika level yake ni kubahatisha. Yaani utazungumzia anakaa miezi 2 aenda kuja kutafuta timu wake, ligi inaisha.
Yakubu hatoshi.
Wewe unafikiri anatosha? Wewe ukimwangalia ana experience gani?
Anajifunza.
Hasa kujifunza ndio kwenye Simba. Sawa. Tuendelea kusubiri.
Kwa hiyo benchi la ufundi tunaanzia golini ehe.
Anafikiri kwamba mabadiliko ni sehemu kubwa, ni sehemu nyingi. Yaani siwezi kutaja, lakini timu nzima ina mapungufu.
Tutaje baadhi madi wapate kujielewa.
Eh?
Tutaje baadhi ya maeneo.
Kwenye yani defense ina shida, defense line ina shida. Kiungo kina shida. Kwa maana defensive ina shida, offensive kuna shida, striker wana shida. Kwa hiyo maeneo yote yanataka kufanya mabadiliko. Hasa uwezo ukayasolve yote kwa muda mfupi uliobakia. Wakati dirisha dogo ni 15 days au 30 days. Lakini pia wachezaji wengi wanakuwa huwezi kuwapata, wana timu, wanacheza tayari, wanafanya vizuri na kuweza kununua ni changamoto. Kwa hiyo upati sokoni ni ngumu kupata watu wenye ubora.